Kila jambo unalolifanya linaongozwa sana na ile imani ulionayo wewe juu ya uwezekano wake. Unajua mtu ambaye anafanya kitu ambacho haamini kwamba kitawezekana, hata ule utendaji wake unakuwa ni mdogo na mara nyingi sana huwa hawezi kufanikiwa. Kwa imani ya kuamini kwamba jambo litawezekana itakufanya uendelee kubaki kwenye mstari wa mafanikio unayoyataka au kung'ang'ana kwenye mlango wa mafanikio unayoyataka hata pale utakapofunguka. Yamkini uko unakabiliwa na kundi kubwa la watu ambao wanasema hauwezi kufika. Unakabiliwa na kundi kubwa la watu ambao wanakuambia kwamba hata fulani alijaribu sana hakuweza kufanya. Unakabiliwa na kundi kubwa la watu ambao wamejaribu kuzungumza kwa habari ya elimu yako. Unakabiliwa na kundi kubwa la watu ambao wanajaribu kuzungumza kwa habari ya familia yako. Unakabiliwa na kundi kubwa sana la watu ambao wanajaribu kuzungumza kwa habari ya kitu unachokifanya jinsi ambavyo sio kizuri. Lakini nataka nikutie moyo tu, wewe unatakiwa kusimama kwenye zami yako kuamini kwamba hicho kitu kinawezekana bila kujali mazingira na vitu vingine vinasema nini, lakini wewe songa mbele. Kwa utakapoamini inawezekana, itakusaidia sana wewe kuweza kuwa na nguvu ya kuendelea kufanya hata pale wakati unapohisi ugumu. Kwa hiyo usiache kuamini hata kama wengine hawaamini. Kwanza ni haki ya kila mtu kuamini ambacho anakiamini yeye. Kwa hiyo mtu mwingine ana haki ya kuamini kwamba kwako haitawezekana. Lakini ukiendelea kuamini hautavunjika moyo. Ukiendelea kuamini utaendelea kuleta mawazo yako kwenye uhalisia mpaka hapo utakapoona matokeo unayoyataka.